Hujambo na kwa mara nyingine tena karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Lakini wakati huu tunazungumzia masuala gani? Ni mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la G7 wameahidi kuzidisha vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na vita vyake huko nchini Ukraine. Lakini pia wanaionya China juu ya hatua zake katika mlango bahari wa Taiwan. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana zaidi juu ya hili. Mawaziri wa G7 ambao wamekutana huko nchini Japan wanaendelea na mikutano yao. Katika miongoni mwa maazimio walioazimia ni pamoja na mawaziri hao wa mambo ya nje ya G7 huko Karuizawa. Mkutano huo ambao umeamua na kutanabaisha kwamba wanaionya Urusi, lakini pia wanaahidi kuweka vikwazo zaidi dhidi ya Urusi. Wanachama hao wa G7 ambao mawaziri wao mambo ya nje wamekutana huko nchini Japan wameamua kuiwekea vikwazo zaidi nchi ya Urusi, lakini pia wakionya nchi ya Uchina kutoendelea kufanya operesheni maalum huko katika kisiwa cha Taiwan kwa kile ambacho nchi ya Uchina inadai kwamba kisiwa hicho cha Taiwan ni sehemu yake. Lakini katika mambo mengine, mawaziri hao wa mambo ya nje katika G7 wameelezea jinsi vita vya nchini Ukraine vinavyomaliza raia, lakini pia kuharibu miundombinu ya nchi ya Ukraine. Taarifa ya G7 pia ilikosea Korea Kaskazini juu ya mpango wake wa nyuklia na makombora ya balistiki, ilionyesha wasiwasi wake juu ya vurugu nchini Sudan na Myanmar na kuwataka Taliban kubadili kupiga marufuku wanawake wanaofanya kazi katika mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs na Umoja wa Mataifa. Waraka huo ulitayarishwa kama kielelezo cha viongozi wa kimataifa kutumia katika mkutano wa kilele wa G7 utakaofanyika Hiroshima, Japan mwezi ujao, na pia ulijumuisha lugha kuhusu Iran, kuenea kwa nyuklia na matishio mengine makubwa ya migogoro duniani. Hata hivyo, migogoro miwili zaidi ndio iliyojitokeza: uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kuongezeka kwa uthubutu wa China dhidi ya ujanja wa kijeshi kuzunguka Taiwan, lakini demokrasia kujitawala ambayo Beijing inadai kuwa ni yake. Lakini ilikuwa ni uvamizi wa Urusi kwa Ukraine ndio ilikuwa lengo la mkutano huo. Kundi hilo ambalo linajumuisha Marekani, Japan, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Italia na Kanada lilisema hatuwezi kuwa na adhabu ya uhalifu wa kivita na ukatili mwingine kama vile mashambulizi ya Urusi dhidi ya raia na miundombinu muhimu ya kiraia. Tunasalia kujitolea kuzidisha vikwazo dhidi ya Urusi, kuratibu na kutekeleza kikamilifu, mawaziri hao walisema, na wakiongeza kwamba wataunga mkono kwa muda mrefu kama vita hivyo vitaendelea. Hata hivyo, Urusi inaandaa mashambulizi mapya huko nchini Ukraine na hali ya sasa imekuwa ya wasiwasi mkubwa kuhusiana na vitisho vya mara kwa mara vya rais wa Urusi Vladimir Putin juu ya matumizi ya silaha za kimbinu za nyuklia. Hata hivyo, matamshi ya kutowajibika ya nyuklia ya Urusi na tishio lake la kupeleka silaha za nyuklia huko Belarus hazikubaliki, mawaziri hao walisema. Waliongeza kuwa matumizi yoyote ya silaha za kemikali, kibiolojia au nyuklia nchini Ukraine itakabiliwa na madhara makubwa. Putin alisema mwezi uliopita kwamba Urusi itaweka silaha za masafa mafupi zaidi zinazojulikana kama silaha za kimbinu za kinyuklia kwenye eneo la jirani yake, hatua ambayo ilikuwa mara ya kwanza kwa Moscow kusema itaweka silaha za nyuklia kwenye eneo la nchi nyingine tangu mwishoni mwa vita baridi miongo mitatu iliyopita, na ilionekana kuinua vigingi angalau kwa njia ya mfano kuhusu Uchina, kuhusu Taiwan na Korea Kaskazini. Mawaziri wa G7 walisisitiza wito wao kwa China kuchukua hatua kama mwanachama anayewajibika wa jumuiya ya kimataifa, wakikubali kwamba amani na utulivu katika mlango bahari wa Taiwan ni kipengele cha lazima katika usalama wa ustawi katika jumuiya ya kimataifa. Mawaziri hao walikariri kuwa hakuna msingi wa kisheria wa madai ya kupanuka kwa bahari ya China katika bahari ya China Kusini na kupinga shughuli za kijeshi za Beijing katika eneo hilo. Kuhusu Korea Kaskazini, taarifa hiyo ilitaka Pyongyang kujiepusha na majaribio zaidi ya nyuklia na makombora ya balistiki, ikionya juu ya jibu la haraka la umoja na thabiti la kimataifa. Ikiwa vitendo kama hivyo vitaendelea, Onyo hilo linakuja siku chache baada ya Korea Kaskazini kusema kuwa imefanikiwa kufanyia majaribio kombora la balistiki linalotumia mafuta mengi ICBM, ikilitaja kama mafanikio kwa uwezo wa nchi hiyo wa kukabiliana na mashambulio ya nyuklia. Uzinduzi huo ulikuwa hivi punde zaidi katika safu ya majaribio ya silaha yaliyopigwa marufuku yaliyofanywa na Korea Kaskazini, ambayo tayari imezifuta ICBM zake kadhaa zenye nguvu zaidi mwaka huu. Tunalaani vikali idadi isiyokuwa ya kawaida ya Korea Kaskazini ya kurusha kombora jingine kinyume cha sheria, ikiwa ni pamoja na kurusha lile la Aprili 13, kile ambacho Korea Kaskazini ilidai kuwa kombora la masafa marefu ambalo ni madhubuti la kuvuka mabara. Mawaziri hao wa G7 walisema kila moja ya uzinduzi huu ilikiuka maazimio mengi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, waliongeza wanachama hao wa Umoja wa G7. Kadhalika, masuala kama vile ya Sudan, Myanmar ni miongoni mwa mambo ambayo waliyazungumza. Mawaziri hao walitamka Jenerali Abdel Fattah al-Burhan anayeongoza jeshi na mpinzani wake Mohamed Hamdan Dagalo ambaye anaongoza kikosi cha wanajeshi wa msaada wa haraka RSF kumaliza uhasama mara moja na kurejea kwenye mazungumzo. Mapigano hayo ambayo yalizuka siku ya Jumamosi kutokana na kutoelewana juu ya kujumuisha RSF katika jeshi la Sudan yameua karibu watu 200 na kulazimisha kufungwa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa nchi hiyo wa Darfur. Mawaziri wa G7 walionya kwamba mapigano yanatishia usalama na usalama wa raia wa Sudan na kudhoofisha juhudi za kurejesha mabadiliko ya kidemokrasia ya Sudan. Walihimiza kurejea kwa mazungumzo na kutoa wito kwa pande zote kuchukua hatua za kupunguza mvutano na kuhakikisha usalama wa raia wote, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wa kidiplomasia na kibinadamu. Mawaziri hao pia wamelaani ghasia zinazoendelea nchini Myanmar, ambapo jeshi lilifanya mapinduzi miaka miwili iliyopita na linahusika katika vita vya nchi nzima na wanamgambo wa kiraia wanaopinga utawala wake, wakielezea wasiwasi wao mkubwa juu ya kuzorota kwa usalama na hali ya kibinadamu katika nchi hiyo ya kusini mashariki mwa Asia. Pia walishutumu ukiukwaji wa utaratibu wa Taliban wa haki za binadamu za wanawake na wasichana, wakilaani marufuku ya kikundi hicho kwa elimu ya juu ya wanawake na kazi ambazo zinatolewa. Tunatoa wito wa kubadilishwa mara moja kwa maamuzi yasiyokubalika yanayozuia haki za binadamu na uhuru wa kimsingi, ikiwa ni pamoja na marufuku ya hivi punde ya kukataza wanawake wa Afghanistan kufanya kazi kwa NGOs pamoja na Umoja wa Ulaya, walisema. Hata hivyo, wakati huu G7 wanaendelea na mikutano yao ambayo sasa inawahusisha kwanza mawaziri wa mambo ya kigeni ambao wamekutana huko nchini Japan, lakini pia mkutano mkuu utafanyika baina ya viongozi wakuu wa nchi huko nchini Japan. Lakini kubwa ambalo wanalitazama sasa ni juu ya mapigano ama vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia kile kinachoendelea huko katika nchi ya Uchina, hasa kile ambacho China ikiendelea kufanya majaribio ama mazoezi ya kijeshi katika maeneo mengi huko katika ambapo China inafanya mazoezi kuzunguka kisiwa cha Taiwan inachodai kuwa ni cha kwake. Tuendelee kusubiri juu ya makaripio haya yaliyozungumzwa na viongozi wa G7. Nini kitatokea? Je, maeneo ya mizozo kama vile Darfur nchini Sudan wataenda kufanya kitu gani? Lakini vipi kuhusu Myanmar na jinsi watakavyokabiliana na Korea ya Kaskazini? Tutakuwa tukikuletea yote haya kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi. Naitwa Damu Hussein Chauya.